Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV. Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Naam, asalamu alaikum mtazamaji popote pale ambapo upo. Mimi naitwa Hassan Yusuf, bado tupo katika maeneo mbalimbali tukizungumza na mashekhe na wenyeji pia wa jiji la Mwanza kuhusiana hasa na kile ambacho kinaenda kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu wa saba katika viwanja vya Nyamagana. Ninaye hapa Sheikh maarufu katika jiji la Mwanza, Sheikh Masasi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za majukumu.
Alhamdulillah.
Naam, tupo katika maeneo mbalimbali katika jiji la Mwanza tukitaka kujua hasa kuhusiana na watu walivyojiandaa, lakini pia na wengine kutoa hamasa kuhusiana na jambo la tarehe 30. Taarifa upo nayo tarehe 30?
Naitwa Sheikh Othman Masasi, ni katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Mwanza. Mimi ndio katibu mratibu wa hilo jambo lenyewe la tarehe 30 mwezi wa saba katika ile kamati ya hamasa. Kwa hivyo taarifa ya jambo hilo tunaendelea kuifikisha katika umma, na hivyo unavyoniona hapa umekutana na mimi niko kwenye kazi hiyo.
Mashallah. Hebu nipe picha kidogo kwa sababu siku zimebakia chache, maandalizi na vitu kama hivyo yamefikia wapi?
Maandalizi kwa ujumla tukiwa chini ya shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke yanakwenda vizuri sana na alhamdulillah, na mwitikio kwa watu ni mzuri, na bado tunaendelea kualika, lakini watu wanaitika na tunaona kwenye akaunti kidogo baadhi ya watu wanaendelea kuchangia sadaka zao kwa ajili ya hiyo harambee yenyewe ya mkoa.
Sawa, tuwapatie watazamaji wetu neno moja kuhusiana hasa na shughuli hiyo, kuwaalika watu wahudhurie pale Nyamagana na vitu kama hivyo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Shughuli yetu ya tarehe 30 mwezi wa saba ya BAKWATA mkoa wa Mwanza itakuwa hapo Nyamagana kama inavyotangazwa katika vyombo mbalimbali, lakini kuwepo kwake itakuwa na vitu vingi sana. Hatutakuwa tuna harambee moja kwa moja. Kwanza tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Mufti mwenyewe wa Tanzania atakuwepo kwenye uwanja huo. Mbali ya hivyo pia tutakuwa na viongozi wa serikali ambao bado itifaki haijakaa vizuri, lakini nani atakuja miongoni mwa viongozi wetu wakubwa tutakuwa naye katika uwanja huo. Lakini pia tutakuwa na burudani mbalimbali za kidini, za kiimani, lakini pia ambazo zenye mafundisho mbalimbali zitatolewa pale. Pia tutakuwa nao mashehe mbalimbali ambao watatoa nasaha, dawa, darsa mbalimbali katika siku hiyo, na madarisi mbalimbali zitakuwepo kwa ajili ya burudani, ili tukuipamba ile siku ionekane ni siku tofauti na siku zingine.
Sawa, tuwaalike watu wa jiji la Mwanza na maeneo ya jirani.
Kwa fursa hii nichukue fursa hii pia kuwaalika sasa Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, wale wapenda maendeleo wa mkoa wetu na jiji letu la Mwanza, hasa katika wilaya zetu za Nyamagana na Ilemela. Tuwaalike kuhudhuria katika kongamano letu hili ambalo linakwenda kufanyika, kongamano la harambee kubwa ambayo haijawahi kutokea bila shaka.
Shukrani sana.
Lakini pia mbali na hao na wale majirani zetu wa mikoa ya Shinyanga, Singida, Tabora, Katavi, mikoa ya Kagera, Bukoba, Geita, wote pia tunawaalika na wao pia waweze kuhudhuria kutuunga mkono kama sisi tunavyofanya katika shughuli zao, na kwa kuwa ni majirani wema tunaamini watakuwepo inshallah.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, Sheikh Othmani Masasi ametupa kalma kidogo kuhusiana hasa na tarehe 30 ya mwezi huu wa saba. Itakuwa siku ya Jumamosi pale katika viwanja vya Nyamagana majira ya asubuhi hivi, ambapo harambee kubwa ya kimkoa itafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa mzima wa jiji la Mwanza unakamilika chini ya Alhaji Sheikh Hassani Musa Kabeke. Allah tuwafikishe, hakutakuwa na kiingilio, hakikisha haukosi kama Muislamu nawe pia ambaye usiokuwa Muislamu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.